Nimekusalimia katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambao nimepewa na Kristo. Ni gari ninaenda mbinguni. My brother, my sister, tushukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe Yesu ambaye ulikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, today I surrender myself to you. Control me and let your will be done in my life in Jesus name. Aikawa mwenye kunisikiza na damu yako Yesu, na muinua kwako. Baba wa mbinguni, tusamehe dhambi, tuwezeshe kukaa kama ilivyo mapenzi yako Yesu, maana wewe ndiye mwanzilishi wa wokovu na wewe ndiye waita. Baba, ulipotuumba ulitujua tukiwa ndani ya tumbo za mama yetu, na ulijua tutaishi aje. We surrender ourselves before you in Jesus name. My Redeemer, use my tongue, nena kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Na nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Now, kuna jambo hili ninataka kuliongea tu kiasi and linatokana na watu wengi ambao huwa ananinenea ama ananipigia simu akiniomba mashauri. Kuna kitu nime notice kwa watu wengi ambao and more so ambao wameokoka ama watu wanadamu wengi. Kuna hii issue mtu anasemanga siri zingine ni afadhali kukufa nazo. My brother, my sister, sikia hii, afadhali uaibike, afadhali watu wote wakudharau, afadhali uonekane wewe ni mjinga wakati umekubali kufanya vile unavyoagizwa na Mwenyezi Mungu katika maandiko, na wakati Roho Mtakatifu anakunenea anayokuagiza uyatimize. Maana jambo hili nimeliona na watu wengi. In fact, 90% ya watu ambao wananipigianga simu wakitaka mashauri, kuna swali huwa ninapenda kuuliza watu, wewe juu umeokoka, ushaijazwa na Roho Mtakatifu? Mtu akiniambia nimuulize umeolewa ama umeoa, aseme ndio. Nimuulize maishani mwako tangu wakati uliolewa ushaitoka nje ya ndoa? Hapo watu wengi huwa anakataa kujibu. Nasikia hii, there is that line and it is a very thin line between uhai na kifo. Wakati ninauliza mtu, kutoka wakati umekuwa umeokoka na uko na Bwana, ushaitoka nje ya ndoa? Watu wengi huwa hawapendi kujibu hilo swali. Na unajua Biblia, kuna mahali Biblia inasema we confess our sin to one another ili tusaidiane kuomba. Alafu naye Kristo anasema lazima tukiri dhambi zetu. Sasa wakati mimi nakuuliza kama ushaenda nje ya ndoa, unakataa kufunguka, unajielezea moyoni, better the devil I know. Unajielezea moyoni, siri zingine ni kufe nazo. My brother, my sister, wewe ambaye unajua uko na siri na unajua hiyo siri ukiitoboa ni rahisi sana uelewane na Mwenyezi Mungu. Washa aibu zako ziwe hapa nyuma. Najua sisi wa Kikuyu tunasemaga aibu zetu ziko hapa. Wakati mtu anahitaji utajiri, anaweza fanya chochote ili apate chakula. Sikia, aibu za Wakikuyu tunasemaga ziko hapa nyuma. Afadhali upatwe na aibu, lakini ukiri hiyo kitu Mwenyezi Mungu anasema uiseme. Hapa ikifika na usharati, watu wengi wanakataa. Na ujue ukikataa, na ninajua mimi huwa ninamaliza na wewe, na nikimaliza na wewe hakuna wakati utaniambia tuombe nikubali, nitakuwa tu nakataa. Lakini sikia hii, it is not wise. Mwenyezi Mungu anakuelezea kiri makosa hii nikusamehe, naye utaki. Angalia Judas. Judas alijua vizuri alimuuza Kristo. I don't know kama kulikuwa na opportunity ya Judas kwenda kwa Yesu kabla hajakufa amweleze, oi, nilifanya nisamehe. Angalia Kaini and Abel. Kaini anaulizwa na Mungu, si ninasikia sauti ya damu? Anasema sio, hata mimi sio mwangalizi wa my brother. My brother, my sister. Tuwe kama Daudi ambaye alipewa ruhusa na Mwenyezi Mungu ya kumpata mtu anaitwa nani? Saul mfalme, akiwa amelala akakata nguo yake badala ya kumuua. Tukifika mahali uhai unatakikana, risk. Daudi alikuwa na uwezo wa kumuoa mfalme Saul, lakini aliona juu ni mteule wa Mwenyezi Mungu, sitadhubutu kumkata ama kumuua, wacha Mwenyezi Mungu adilu na yeye. Naye wewe, wakati Mwenyezi Mungu anakupea kibali katika maisha yako, ili uiseme ile anakuelezea, uiseme uikiri, ili muelewane na yeye, na yeye unakataa, unasema afadhali kufa na siri zingine. Mimi ukiniuliza siri zingine tusikufe nazo. I have visited a family whereby katika hii familia mzazi mzee amelala na watoto yake zaidi ya watoto tatu. I have visited a family, mzee amelala na watoto wake zaidi ya watatu, na hao watoto wote amelala na wao wote tu ndio wanajua. Kuna wale wanaongea, kuna wale hawaongei. My brother, my sister, ni nini hii inachukua mtu kulala na mtoto wake msichana? All this comes from Satan. Na kuna kitu tunaita inheriting the generation curses. My brother, if you are a victim, mtu ambaye ashailala na baba yake, mtu ambaye ashailala na mama yake, mtu ashailala na una mzazi analala na wewe, kama you are a victim of that, ni ya maana sana kutafuta mtu mhubiri ambaye utatrust, umconfess, uconfess hiyo kitu ili iashe kukukula ndani, ili iashe kukuumiza ndani, ili hii curse generation isifuate watoto wako. Nimejionea mtu amefanya divorce akiwa na 60 years, watoto wake wanafika hapo miaka ya 60 wanasikia wanataka divorce tu. Sasa hebu nikuulize, kama yeye mahali umeolewa umefanyiwa, baba yako alifanya divorce, na mahali umeolewa wazazi nao walifanya divorce, hebu niambie uzito wa divorce katika nyinyi ambao mmeshikana. Wazazi hawa walifanya divorce na wafanyi hawa wazazi hao walifanya divorce, alafu nyinyi mnashikana watoto wawili ambao wametoka kwa familia kama ile. Unajua ni kuzito, lakini sikia hii, yote yawezekana kwa sababu ya Kristo. Yote yawezekana kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hata kama wazazi wako walifanya divorce na wazazi wa mwanaume walifanya divorce na nyinyi mumeoana na imefika miaka mnasikia kama divorce inanuka, yote inawezekana through Christ who strengthened us. Yesu ambaye anatupa nguvu, ako na uwezo wa kumaliza hiyo na ako na uwezo wa kusustain hiyo katika dhambi, katika ndoa, kusustain nyinyi katika ndoa, hata kama ni dhambi gani itakuwa inawafuata. My brother, ni ya muhimu kukiri dhambi zingine ili tumuone Kristo. Mwenyezi Mungu anahitaji tukiri dhambi fulani ili na yeye atubuild. Lakini watu wengi wanasema hapana. Mtu alienda mahali commotion akaua mtu akiwa anataka, ikiwa hataki, anasema afadhali nikufe naye, afadhali nikufe na hiyo. Kuna huyu jamaa moja nafikiri alikuwa Wajoro. Huyu mzee walienda forest na rafiki yake. Walipoenda forest, sijui wakawa na misunderstanding. Huyu mmoja, kulikuwa kunanyesha. Sasa huyu mmoja aliua huyu mwingine Na alimuua kukiwa na kunanyesha. Sasa huyu mzee wakati alikuwa anakufa, akamuelezea, unaona hii mvua ambayo ina witness unaniua, ndio tu itatoa ushuhuda yako wewe, hutaenda na hii, uniue ndio, lakini hii mvua ndio mwisho shahidi na itasema. Sikia hii, baada ya muda mrefu, huyu jamaa ambaye aliua yule mwingine, kukaanza kunyesha, na akawa amesimama kwa mlango ya nyumba. Wakati kunanyesha, amesimama pale kwa mlango ya nyumba ya kutoka nje, sitting room ili utoke nje, akiwa amesimama hapo kwa mvua, anaangalia maji vile inatoka kwa mabati inamwagika chini, vile inatoka kwa roof inamwagika chini, anaiangalia tu. Sasa ndani ya nyumba kulikuwa na watu, yeye amesimama hapo juu, mvua ilikuwa mkubwa. Sasa akiwa anaangalia mvua, akawa anacheka peke yake. Anacheka. Sasa mpaka akiwa anacheka hapo, akiwa anaongea, akasema, he, ulisema mvua ndio itakuwa shahidi, mimi nikikuua lazima ni itasema. Sasa alikumbuka the scenery ile ilikuwako wakati aliua yule mtu alimuua, lakini ujue alikuwa amesimama kwa mlango akiwa anaelekea nje akiangalia mvua vile inanyesha na vile maji inatiririka ikimwagika hapa chini. Akaanza kucheka akasema, ni vile unaweza kuwa absent minded. Akasema, si ati ulisema mvua ndio itasema nilikuua. Wale walikuwa ndani ya nyumba wakasikia, hawakuongea. Akacheka tu hapo akiongea peke yake, mvua ndio hii, ati ulisema. Alirudia mara kadhaa hivyo, ati mvua ndio itakuwa shahidi na mvua tu ndio itasema mimi nimekuua, ndio imewitness, nikikuua mvua ulisema itasema. Aliongea nao wale wanasikia. Si walienda kwa chief na huyu jamaa akashikwa. Mystery ambayo ilikuwa haijulikani ikawa revealed. My brother, don't die with a mystery. Na usipende Mwenyezi Mungu akuja kurasimishe kusema kwa sababu anakupenda. Atakufanya kitu hutaamini. Angalia hivi, nikupea mfano na huu. Tulikuwa na mtu mwingine kwetu Kayole na ni rafiki yangu. Yeye ni mtu wa matatu. Bibi yake akaanza usharati. Usharati tu. Bibi yake akaanza usharati. Alipoanza usharati tu, alikuwa wale gospel singer. Sasa akashikana na mwanaume, walikuwa wanakuja wanachukua lodging, wanakodisha nyumba moja iko na mlango katikati, room iko na mlango katikati. Sasa huyu mwanaume alikuwa anakuja anakodisha hii, naye mwanamke anakuja anakodisha hii, wanafungua ile kamlango ya katikati. Sasa wale wamama ambao wanafanya kazi kwa baa wakawa wanaumwa sana, wanajua huyu, maana mahali alikuwa anafanyia area hiyo, huyu mzee wa matatu anajulikana na watu wanajua ni bibi yake. Sasa wale wamama wanauza kwa baa wakawa wanasikia uchungu. Sisi tunalia Mwenyezi Mungu atupee mabwana. Huyu ako na bwana, mimi ndiye ninauza baa hapa, niko kwa counter. Alafu anakuja hapa jioni, anaingia kwa rumu hiyo ingine, anaanza kufanya dhambi. Na wakati huo na amewasha bwana yake kwa nyumba, akamset. Alitafuta bwana yake na wasae kadhaa. Akaja juu yeye ndiye anaoshaga hii manyumba, akasema ile kitu nitafanya nikiweka curtain, nitawasha kamwanya ambayo nitakuwa ninajua mtakuwa mnaona kwa kitanda. Najua hao wanakujaga hawaangalii juu kuna curtain, mimi nitakuwa nimebakisha pengo. Sasa mkiona nimewapigia simu nimwambie niwaambie mkuje, mkuje mjionee. Sasa huyu mwanaume na alikuwa wa kanisa ya PCA wetu hapo kwetu Kayole. Huyu mwanaume alipokuja akaingia kwa nyumba, akaingia rumu hii, naye mama rumu hii ingine. Kwa kamwanya yule mama wa baa akapiga simu, wako kwa rumu kujeni. Walikuja wanaume kama 10. Marafiki ya bwana huyu kuangalia kwa kasehemu ya pengo ya mlango, wakapata kasi ndio inaendelea. Walifunguliwa, rumu ikafunguliwa, walitolewa na mzee huyu alikuwa anaenda na huyu akapigwa fine, na hiyo doa hiyo mama ikaishia hapo. Brother and sister, wewe ambaye umepewa bibi na Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umepewa bwana na Mwenyezi Mungu, na unasikia somehow somewhere hauridhiki sexually na your partner, ujue kutoridhika haitokani na shetani.
Kutoridhika haitokani na shetani, inatokana na nyinyi kuzoeana. Lakini kusikia utamu ukiwa umetoka nje haikuji na Mwenyezi Mungu, inakuja na shetani. Juu anaweka rust. Na rust ni tamu sana. Hakuna vile unaweza linganisha rust na blessed sex from God. Yeah, wife and husband. My brother, my sister, usiseme nitakufa na siri zingine. Sasa ona huyu mama aliaibishwa mbele ya watu, watu wote wakajaa pale, hata akitolewa kwa rumu alikuwa pale, na ni mtu anajulikana, anauza gospel music kwetu, alikuwa anasuguka na gari akiuza CD, akiuza hizo CD. Sasa aibu hii yote usiigojee, ngojea Mwenyezi Mungu, muelewane na yeye mkiwa katika sehemu ya siri, na akupee ruhusa, akuelezee. Enda utafute mhubiri, you confess this and I'll forgive you. Kuna mahali pengine Mwenyezi Mungu anaendaga hatua ingine mbele, akijua wewe umefanya dhambi and you are regretting na your spouse hajafanya dhambi, Mwenyezi Mungu anakunenea, anakuelezea, sikia hii, kama sasa ni mimi nielezewe Evangelist Martin, unajua ulifanya usharati na mama fulani na bibi yako hajui, nataka uketi ukonfess hiyo ulifanya na huyo mwanamke, na mimi nitakusamehe hata kama nilikuwa nimekunyang'anya Roho Mtakatifu. Ukikubali tu ukonfess hiyo dhambi kwa bibi yako, nitaandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Kuna watu wanafanyiwa namna hiyo. Mtu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu akanyang'anywa kwa sababu ya dhambi moja na sana ya usharati, naye Mwenyezi Mungu anamtokezea katika maono, katika sauti, katika ndoto, anamuelezea so and so, I would like you, ningelipenda uende uconfess hiyo kitu ulifanya kwa bibi yako ama kwa bwana yako, na ukikubali tu uconfess, umuelezee, ugojee ndoa yako iishe, lakini nitaandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Sijaona mmoja ambaye anakubali kuconfess. Na do you know, usilinganishe habari ya moto wa milele na milele, ufikirie ni mchezo kama vile unaficha dhambi ya sex hapa. Hii itasababisha utachomeka milele na milele. Naye Kristo anakuelezea aibu zikuondokee, ugojee kuwa ashamed na ukubali kubia ashamed, being ashamed. Ukubali kuconfess hiyo sini kwa bwana yako ama kwa bibi yako. Hiyo ndio ile kitu nimeona hapa duniani mzito. Washa ile mambo mlikuwa mnaelezewa hapa, mmeelezewa kwa maandiko ati niliona mambo saba tofauti ambayo ni hauelewi vile inaenda, wakati sijui nyoka inapanda kwa mawe hivi. Hii ya mtu ambaye amefanya dhambi ije, mama amefanya dhambi ama bibi amefanya dhambi, alafu Kristo anamtokea anamuelezea, confess to your husband, confess to your wife. Sijaona mtu anakubali, mmoja kati ya 100 anakubali. Na unajua Mwenyezi Mungu anakuaga amemuelezea, ukikubali kuconfess, I grant you, I'll give you the, I will enter in the kingdom of heaven. I'll grant you true salvation. Confess. Wengi wanakataa na wengi wanakuwa na wanakufa wakiwa wamekataa. Oh. Ha. Kama ni mimi ningelikuwa nifanye kitu kama hiyo, nielezewe na Roho Mtakatifu, nielezewe na Kristo. Confess to your wife, ulienda na fulani, alafu nitaandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Na maana wakati Mwenyezi Mungu anasema hili jambo lifanywe, anakuaga anajua ni jambo lizito na ni jambo gumu mwanaume ama mwanamke kuconfess. Confess. Most of the time nimeona wanaume wakiconfess, hao ninasema 1%. Nimeona ni wanaume wanakubali kuconfess. Lakini 90% ya wamama huwa hawawezi. Naonea huruma. Maana wengi Mwenyezi Mungu amewawekea geti hapo. Mkikubali aibu zenu siondoke, mkubali kufuja hiyo geti na kuconfess. And more so to those people who love you very much, so much, utapata ufalme wa mbinguni ukiconfess. Na enda ukisema siri zingine afadhali kukufa nazo. Jana kuna mahali nilienda, tukawa tunaongea na mama fulani. Huyu mama alipokuwa, tulikuwa tunaongea na mtu fulani wewe.
Alipokuwa anaongea akaniambia, unaona huyu, tulikuwa tunaongea tu tukiwa mahali tukiwa watatu. Mmoja akaconfess vile alilala na mtoto wake msichana akiwa virgin. Mmoja wa hawa akaconfess. Unaona kama ni mchezo? Vile alilala na msichana wake akiwa msichana alikuwa virgin, na huyu mzee akalala na bibi na huyo msichana, na haoni kama haregret. Dhambi ni tamu, hata sex outside marriage ni tamu. Alafu kuna huyu mwingine nilimuuliza maswali kwa simu, tukaongea na yeye kwa simu, akaconfess mambo mingi. Sasa nikamuelezea, hebu confess hii dhambi ya kufanya usharati ije. Akaniambia, pastor, sijai. Sasa sikia hii. Baada ya mimi kumaliza kuongea na yeye, asimu ni wewe. Nilipomaliza kuongea na yeye na simu, akasahau kukata simu. Akaanza kuongea na mwingine walikuwa naye. Akaanza kusema, ucio aranjĩra confess rĩ, ndingĩ confess. Saa hiyo alimuita jina. Nani? Unajua huyu vile ananiambia ni confess, siwezi confess. Kuna kitu ananiuliza ni confess na sitakubali, nimekataa. Na hakuwa amekata simu, nilikuwa nasikia. Sasa mimi ndiye unadanganya ama una confess for your own benefit? Hakuwa amekata simu, nilikuwa nasikia vile anasema. Ni vile tu unaongea na mtu alafu unakuwa na mtu mwingine anakusumbua hapo. Sasa alisema huyo ABCD vile anataka niseme, siwezi confess, yeye ni nani? Siwezi, afadhali nikufe. Na hakuwa amekata simu. Sasa mimi nikaona baadaye ajue simu yake iko on, niliposikia conversation mimi ndiye niliikata, asijue ilikuwa on yaibike. Lakini kama ningelipenda kuendelea na kumsikiza, ningeliendelea na kumsikiza. Ni kama juma hali aliiweka, nilikuwa nasikia tu vile anasema. Sasa mimi unakataa kuniconfessia, mimi sina shida, lakini mwenye kusema uconfess ni Mungu, ili muelewane na yeye. Hii kitu ya kusema nitakufa na hii, ninawarudiaka tena na tena, utakufa naye tu na utaenda motoni. Sasa mtu kama babangu alikufa, mtu kama mamangu hayuko ama kaburini, niko na brother alikufa, kuna sister, lakini kuna brother yangu mmoja alikufa akiwa mlevi. Huwa ninajiuliza haki. Sasa alikufa akiwa mlevi na ni yule alikuwa anataka kusikia gospel mahali. Sasa nikawa huwa ninasumbuka haki. Wacha hawa wengine wako hai wanaweza pewa nafasi na Mwenyezi Mungu ya kutubu. Huyu alikufa akiwa mlevi. Sisemi ataenda motoni, lakini haki yake mbele ya Mwenyezi Mungu, haki yake itakuwa nini? Tusichukue mambo tu kimchezo, brothers and sisters. Tuwe a bit serious. Unaona mtu amefanya maovu, alafu unaenda unasimama kwa madhabahu, unainua mikono juu na unahubiria watu na unawaekelea mikono. And yet you know ile maisha unaishi sio matakatifu. Tulienda mahali last week na my wife. Tulikuwa tumeenda kukula lunch mahali. Sasa mahali tuliingia ni tunyumba tunatengeneza tudogo tudogo. Sasa nikafungulia video. Hii video nilifungulia ilikuwa ya mhubiri mmoja alikuwa anaomba mahali, na nyuma yake kulikuwa na wamama wawili walikuwa anaongea in tongues. Sasa huyu mhubiri alikuwa anaombea mtu, nao alikuwa nyuma yake wanaongea in tongues. Sasa tukiwa na bibi yako hapo, nikamuonyesha, nikamuuliza, sasa ile kitu inanishangaza. Just imagine, unaona hawa vile wanaongea in tongues, hawa wafuasi wake wako nyuma yake. Hebu fikiria mmoja wao anaongea na tongues ni hivi, alafu jioni anajua anaenda kuingia kwa nyumba ya mwanaume ama ya mwanamke ambaye si bibi yake, ambaye si bwana yake. Na unaona, yani people doesn't fear. Siku hizi watu hawaogopi. Mtu ataongea tu, mtu atahubiri tu, mtu ataegea watu mikono tu, mtu ataongea na haogopi. And yet hiyo kitu anaongea, anajua ndani yake huwa anakifanya. People, we should learn how to respect our God and to fear him. Because Mwenyezi Mungu anasema yeye siye mwanadamu, Ako juu na ako duniani, lakini anasema lazima atahukumu kila kiumbe, atahukumu kila kiumbe. My brother, my sister, ni nini hii gumu hivi huwezi confess? If you have a secret that is in you na unajua inakukula, please confess. Unapata mama amezaa mtoto na sio aule kwa, kama kuna kwetu mmoja, mama mmoja kwetu, alikuwa neighbor moja hapo. Sasa na alikuwa mkubwa, bibi bwanake alikuwa mkubwa kwetu. Sasa huyu mama akazaa kakijana ka brown, lakini haka ka brown kijana kalishazaliwa kalikuwa na jicho moja limeangalia upande, linaingia sana, akikuangalia hivi street hii eye, inaitwa eye sijui what, hii ya ndani imerudi upande moja, haiendi vizuri. Sasa angalia, na alikuwa brown na mama ni brown, lakini nyuma ya hapo mama huyu alikuwa anaishi, kulikuwa na mzee alikuwa anafanya kazi huko kwetu, yeye alikuwa macho yake ni kama hii ya huyu. Sasa mama alizaa mtoto, mtoto akawa anafanana na yule mzee, copyright, mpaka jisho vile linakaa ule. Alafu sasa wewe unaenda hospitalini unasema, mtoto wangu nilizalia bwanangu mtoto hivyo. Na huyo mama anajifanya haoni kama ni kitu, amezaa mtoto na neighbor, na alikuwa anatoka kwa hii nyumba anaingia kwa yule, wanafanya vile wanafanya mpaka mtoto akapatikana. Nasikia hii wakati hiyo last sex ya last mnaifanya most of the time, hata wamama wakikunywa dawa inaleta inazaa, kunatokea kitu inazaliwa. Shunga sana, shunga sana. Kuna mwingine nilisikia akisema, aliniambia, "Pastor, unajua mimi kuna wakati nilikuwa nimeshikwa na kitu fulani, nikawa naonea mwanaume fulani huruma, maana bibi yake hasaagi. Sasa mama mmoja huyu akaniambia, 'Pastor, nataka unisamehe hili, maana mimi nilikuwa nimeingia to agreement juu ya kuonea huyu mzee vile ako na shida juu hana mtoto na bibi yake hawezi zaa, wanazaa, anafika wakati wa kuzaliwa watoto wanakufa.' Sasa huyu mama akawa ananielezea angelipenda alale na yule mwanaume na ni kama alikuwa analala naye amzalie. Sasa nikamuuliza, na ukizaa, kama ungelizaa ungelielezea bwanako aje? Unajua aliniambia aje? Bwanake hangejua kwa sababu bwanake ni mweusi na yule mwanaume ni mweusi, hangejua. Sasa mama ambaye amefika kiwango ya ako na bwana, huyu mama anaonea mwanaume mwingine huruma, maana hana mtoto, anataka amzalie mtoto na ako na kwake. How evil is that? And those are the people that we have in the churches. Niliongea habari ya mama moja wa kutoka Nigeria, nikaona mtu mwingine ameandika comment hapo, na unajua huyo mama aliokoka. Sasa wale watu wamefanya madhambi mingi ni wale tunajua na kufanya vituko hapa ni wale wako kanisani ama ni wale wako nje. Sikia hii, hata kuna wahubiri wengine wako arrogant, anatukana, anaongea vibaya. Maandiko imetukataza somewhere in Peter. Kuna mahali maandiko uende ugugu inakataza mtu kunena ama kutukana ama kuongea maongeo machafu. Wewe unatukana mtu mwingine, unasema you can say anything, you are arrogant. Wewe na unasema umeokoka, hautaingia mbinguni. Never. Kwani maandiko hii inasema nini? Ambayo inasema tuangalie midomo yetu isiwe inaropokwa tu maneno hofyo hofyo. My brother, kuna mtu amenipigia simu leo asubuhi. Ananiambia, "Pastor, nataka uniombee. Ninasikia nikiwa chini. Nasikia moyo wangu sina nguvu, siwezi, mimi ni mdhaifu, siwezi soma maandiko. Mimi sitaki kusikia hivyo." Sasa nikamuuliza, hebu pinpoint hasa ni nini inakusumbua? Akaniambia, ninasikia nikiwa chini tu, sina furaha, kusoma maandiko ni shida. Wakati alikuwa ananinenea, nikaona kitu ako na kimasikio kimoja kikubwa, kimasikio kimoja kikubwa. Sasa akazidi kuongea tu, akaongea. Nikamuuliza, how often do you read your Bible? Akaniambia not really. Nikamwambia sasa, wewe ili unone ndani, ili ukule chakula ya kiroho, unasikiaka kutoka wapi?
Kanisani, wakati pastor anahubiri, wakati tumeenda hiyo mikutano ya weekdays, wakati tuko kwa maombi ya nyumbani, yeye anarely na watu kumsomea maandiko. Nikaelezewa uko na masikio kubwa sana, nimuelezea uko na masikio kubwa sana ya kusikia mambo kutoka nje, lakini unajua sasa ukisikia mambo kutoka nje unafaa naye ndani yako uwe na maandiko, ili maandiko ikikuja, ukisomewa maandiko ama uelezewe mtu jambo, ni mtu jambo ambalo haliendani na umungu, sasa unalichucha, unaitwa kuchucha, you break it down, unachucha, ni kushusha, kushusha ama kushusha, you break it down with the knowledge of the Bible that you have in you, with the understanding that you have in the Bible, of the Bible in you, with the knowledge of the power of the word of God which is in you. Sasa nikamwelezea, wewe unasikiza tu, watu wanakuja wanatoa testimony, watu wanaongea ni Mungu, na mwingine anaongea ni Mungu, anatoa testimony ati kwa sababu ni ya Mungu, lakini anaweka kaushetani fulani. Unajua mtu anasema, unajua Biblia inaruhusu mtu akasirike mpaka jioni. Sasa unashukua hiyo na sikio lako kubwa, unaliingiza ndani, kisha wewe huna maandiko yuko ndani yako, unaweza break this. Ndio unaona mtu anasomewa maandiko anaeleza, unasikia mwingine anaelezewa na mwingine, mwanaume anaelezea bibi ya mtu kanisani ama kwa ushirika. Unajua Biblia inasema tusinyimane, mtu akiwa na shida umsaidie. Sasa we ukiwa hauna hekima, ukiwa ndani yako hausomi maandiko, hujui maandiko, huyu mtu atakusomea hiyo quote anataka na atakushida naye, maana ni maandiko ile inasema. Sasa unaingia katika trap juu wewe husomagi maandiko. Sasa ni la muhimu kila siku ukisoma chapter, ukienda kwa Biblia ufungue kama Genesis 1, unasoma from verse 1 to 6, wakati unaamuka na wakati unalala, ama wakati unalala. At least ukifunga katika kulala, ukienda kulala, mawazo yako unayafunga ukiwa ndani ya na maandiko, utanona. Sasa huyu nilimuelezea, masikio yako ni kubwa, unasikia mambo mingi, lakini hauna kitu ya kuyachucha. You go to, there is, you don't have that to break down whatever you hear. So wewe unangojea pastor, unangojea ushirika, unangojea nini? Nikamwelezea maandiko ndio umekosa kusoma, na ndio masikio yako ni kubwa, inasikia mambo ambayo haina maana. Chukua maandiko usoee, na hii tatizo huko naye litaisha. Hata wewe nitakwambia namna hiyo. Chukua maandiko yasome, break down whatever matwitaga matuhuhu, whatever ambayo haina maana unayasikia kutoka kwa watu, uyashushe. Maana mtu anasema, unajua Mwenyezi Mungu anaangalianga roho, haangalii mwili. Saa hiyo mtu anavaa nguo ingine iko na mkato, kuanzia mahali mkato iko na mahali sehemu ya siri iko ni kama inchi 4. Na sasa we should not dress like man case. You see, unaona mwanaume amevaa karongi kamembana mpaka umesimama mbele ya watu, sehemu ya siri vile imejishora inaonekana. Mnasemaga wanaume ati wanafaa wafae tu. Mtu amevaa shati, ametuck in, ametoa. Na I don't buy this idea ya watu kwendaga kwa madhabahu ukiwa na shati peke yake, ama uko na karongi ingine inakushika, umevaa ile kakitu tunaita 3 piece, sehemu ya siri vile imeshikwa na rongi imebanwa, washirika wanaiona mpaka watoto vile imekaa, imesukuma suruali, imesukuma fly hapo. Alafu unasema the Bible says, the Bible says, na saa hiyo watu wanaona ile kitu yako hii. Sasa unajua wakati unaiweka namna hiyo, wakati watu washirika wanaona hiyo kitu imesukuma suruali, wanaanza kuuliza hii kitu hii inaweza kuwa na ukubwa gani? Wewe unafikiri watu wanacheka juu, wanafurahi juu ya gospel? Na unajua wakati wa tuseme wewe ni mwanaume na unahubiri hiyo kitu inaonekana kwa suruali, imeisukuma suruali. Sasa wamama wale wanaangalia, wanakuaga na hiyo spirit ya kuuliza hii kitu imefungiwa pale na vile inaonekana imesukuma pale ni kama ya inchi ngapi? Sasa naye shetani anashuka pale, anaanza kuonyesha, ana attack the spirit of those people, kuwaonyesha how to dwell in there. Hii ni kitu lazima mama bibi, lazima bibi huyu lazima haya anasikia kitu. Sasa mawazo ya mama yanarudi pale, watoto wasichana wanaona vile kitu imekaa inasukuma suruali. Ni nani alisema I believe me, mimi siwezi simama mbele ya watu nikiwa nimetuck in shati yangu nianze kuaddress. Never. Nikiwa sina koti na iwe haifungiki, huwa ninaashiria shati ama ninafunga tai ambayo inaenda chini ya hapo sehemu wewe unaangalia, tai mrefu. Sasa wewe wakati unajaribu kuangalia tai inakusumbua, unakuwa disrupt. Niliona daktari mmoja Alielezea hivi jamaa, na ni wa Mathare. Unaona ile brada, wakati jamaa wamekaa na yeye hapa na anajaribu kumpima kabla hajatumia dawa yote, kama mtu ako na uendawazimu, akampatia kabrada hivi akaweka kwa mkono hapa. Sasa akikaakaa, wakati wanaongea na huyu jamaa, anaelezea yule, akiona jamaa huyo amenyamaza. Unajua kuna mahali mtu mwendawazimu ama mtu yoyote, kuna mahali unakuwa na stress, unasikia umesis maso yamekubeba mpaka macho umeangalia mahali pamoja, hata hublinki hivi. Sasa ule daktari akiona huyu jamaa amenyamaza na ameangalia mahali pamoja, anamwambia hebu chukua hiyo kabrada uvute hivi uashirie ujigonge. Sasa unakavuta, anakaashiria kanagonga mwili. Unajua ukigongwa unastuka, sasa akili zinakuwa alert, zinatoka kwa ile kitu ilikuwa imekubeba. Sasa wewe unaenda mbele ya wanashirika, umetaki ni shati halafu kasuruali ni ile imekushika, kitu yako imesukuma mbele hivi ni kama nundu ya ng'ombe. Unafikiri unahubiria watu wakifurahi ati juu wanasikia ile neno, unasikia wanaangalia hapo, wanashindwa ni mzigo aina gani imelala hapo. Acha tuongee tu juu ni sisi, si tuko eh? Unapata mtoto wa miaka 12 anajua sex, miaka 10. Sasa anaonaga nini ili atamani? Si ni kuna kitu. Sasa kama watoto wa 13 wanajua kuna sex, kwa nini wewe unaona nikikuoffend wakati ninasema uvae suruali ambayo haisukumi kitu nje? Ati unajua Mungu haangaliangi roho. Mungu haangaliangi mwili, anaangalia roho. You are stupid, you don't understand. Hiyo ndio injili shetani anahubiria watu. Brethren, niliwaongelesha habari ya kuuziwa mashamba fake, na mnakuja mnaelezewa, watu wanaanikwa na bado tu hamusikii. Mimi kuna kitu nitakwambia, kama yeye ni mshirika wangu na tunaombaga na wewe na nishai kupea mashauri, alafu somehow unajificha, unaenda unanunua mchanga ama unanunua plot ama unanunua kitu ingine, hata gari ama unaanza project, alafu saa zile imeenda vibaya, umenyang'anywa pesa, ndio unakuja kuniambia nikuombee ili urudishiwe pesa yako. Mimi msiniite ati pastor tuma malaika akuja aingilie ili mimi hii pesa nimenyang'anywa nirudishiwe. Sasa watu wanaenda, mtu anaenda ananunua plot, na ninawaambia mkiangalia mniulize. Sasa mtu anaona pastor yeye ni kuongea tu, pastor ni mjuaji sana. Mtu anatoka all the way from outside, anakuja hapa Kenya, anaingia kwa farm fulani, ananunua shamba. Baada ya kukaa ndio anajua amekoniwa. Sasa anaanza kuniambia tuite malaika wa kuitisha pesa. Siitishi. Kwa nini huku nihusisha wakati ulikuwa unaenda kununua? Hadi yeti wewe tushaiongea naye. Sasa unapata mtu anakuja hapa ananunua plot, saa zile kimeumana ndio anakumbuka pastor. Mimi hakuna kitu ninataka wakati unaenda kununua plot ati unipee ili tuombe naye. Usinipee kitu, lakini nijulishe, nikupee ushauri. Kuna mtu mmoja nimekataa. Kuna mzee rafiki yangu, yeye anakuaga na mali, lakini the problem is ana trust watu sana. Sasa juzi akaniambia, wewe pastor, nataka kufanya ABCD na nina trust huyu mwanaume. Huyu mzee nikamwambia, huyu mwanaume huyu usimtrust, huyu atakudanganya. Yule mzee akaniambia, unajua huyu tulikuwa tunasoma na yeye, unajua ni rafiki yangu, bla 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 bla. Kidogo hiyo yule mwanaume akalete bibi yake katika hii familia, wakawa sasa ni kama wote, bibi anafanya kazi mahali bibi ya mzee huyu ako, naye mzee anafanya mahali mzee ako. Mimi nikawa naelezea mzee huyu, huyu mtu na familia na hii bibi yake watakunyang'anya wewe, ujiamini. Akaniambia, unajua they are good people, we have been living with, tumesoma na hao, ni watu ambao ninajua vizuri. Nikamwambia mzee, hawa watu watakunyang'anya, watakudanganya, usikubali, fanya biashara na bibi yako. Akaniambia hapana, basta, wewe tuachana na hiyo mambo. Sasa ngoja uizi uanze. Ndio naye anakuja kunipigia simu ananielezea, oi pastor, ilikuwa ABCD. Sasa what do you expect me to do? Nilikwambia na nilishauriwa na Mwenyezi Mungu nikaelezewa. Elezea huyu mtu aachane na huyo mwanaume wameshikana na yeye, anamdanganya. Sasa huyu mzee alipatia yule mwanaume gari yake, na mzee ni yule hakuagi, ni mle mzee wa kwenda kutafuta mali hapa na pale. Sasa wakati hii gari iko na huyu jamaa rafiki yake, hailali mahali bibi ya huyu mzee yako. Huyu mzee alikuwa anafanyisha hiyo gari mpaka kasi ya kubeba busi usiku, Ingelitakikana kitu inataka kubebwa mpaka ya magendo, huyu jamaa ndiye alikuwa anaenda kuchukua. Asubuhi gari iko pale, unaona kama ni mche. Sasa mama akitaka kuitumia gari ama mzee akitaka kuitumia, anamwambia hebu niletee gari, nataka kwenda mahali. Usiku hiyo gari mpaka saa 8 ya usiku iko town ikifanya kazi biashara hovyo, mara mbuzi, mara nini, vitu hovyo inafanya, na ni rafiki. Leo hii hawaelewani. Sasa hawa wataniambia niwaombee na niliwakataza wakakosa kusikia. Do you think tutakuwa na kuelewana? Ukishauriwa sikia. Anyway, niko na mengi, lakini kwa leo unajua mnaniambiaga siwasomei maandiko. You know, sio ati ni maandiko huwa sisomi, ni vile ninajua. Sikia hii. Sipendi ninajua mnajua maandiko ndio unaona sisumbuanagi na watu sana. Act 6, Act 26 verse sasa nitaita 19b 26, niite 19b maana sitaki kuanzia pale juu, nataka kuanzia hapo katikati mahali inasema I preached that they should repent and turn to God and demonstrate their repentance by their deeds. Ukisha tumbu ndugu yangu, ukisha tumbu dada yangu, sio tu kusema kwa mdomo ulitumbu, hata na matendo yako yafuatane. Ona, kuna mahali tulienda na mtu, kuna mtu nilipea deposit ya kitu fulani last week. Nilipompea deposit, nilikuwa napeana deposit on behalf ya mtu mwingine ili hiyo kitu iwekwe juu yake. Sasa yule ambaye nilikuwa namwekea akawa naye ako na mawazo ingine, hakuwa anaitaka na hakuniambia, isipokuwa mimi nilikuwa nimeweka deposit. Sasa mwenye nilikuwa naweka deposit kwake akaongea mambo mingi, akasema unajua hata mkikosa kununua hii kitu na wewe umeweka deposit, muone yule amekataa, pesa yenu nitarudisha. Sasa kufika jana, yule ambaye alikuwa anasababisha niweke deposit akasema hataki hiyo kitu. Sasa nikapigia mwenye nilipea deposit anirudishie. Mara ya kwanza akasema nitakata 2,000 juu ya tiki sijui na nini na nini. Sasa mara ya pili kumpigia akasimu akaniambia, unajua ulinipeleka hasara, hata hiyo kitu ulikuwa nataka nikuuzie. Ilikuwa ni Friday jioni, Saturday, I think it was on a Saturday afternoon. Hiyo kitu ulikuwa nataka nikuuzie, uliifunga, hakuna mtu mwingine alikuja, na kuna mtu alikuwa anakataa, anaitaka, hakununua kwa sababu yako. Ninaona hata hiyo pesa siwezi kurudishia, hata siwezi sasa nikamwambia, so far what do you want? Akaniambia hapana. Anajaribu kunielezea hasara nimempeleka. Adieti ilikuwa ni Saturday jioni, hakuna hasara alienda, juu tuliachana kitu masaa ya saa 10 hapo. Nikawekelea pesa ya kufunga hiyo kitu isiende jana Monday. Sasa Monday hakuna mtu aliuliza. Leo namuelezea nirudishie pesa yako, ananiambia ulinipeleka hasara. Sasa nikamwambia mbele ya Mungu fanya haki ambayo unaona inahitajika. Wewe ukiona vizuri unirudishie pesa ni sawa. Ukiona vizuri hutaki kunirudishia, mbele ya Mungu uko na mbele ya Mungu nimekupeana. Sasa nikimuelezea mbele ya Mungu tufanya haki ama ufanye vile unajua mbele ya Mungu unafanya vizuri, anaanza kunifanya sasa nielewe vile anataka kuninyang'anya, hataki Mungu aingilie. Lakini nimemuelezea, my brother, mbele ya Mwenyezi Mungu fanya haki. Ile Mungu atakusaidia ufanye, mimi sina shida. Ukisikia utanirudishia pesa niko sawa. Ukisikia unirudishie niko sawa. Ile utaamua, ami napeana hiyo kazi yote kwa Mungu. Sasa yeye hataki nifanye hivyo juu anataka kuninyang'anya na hataki nipeleke nipeleke hayo mambo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa amejaribu kunifanya nisikize, nikaona ninapoteza wakati wangu, nikamzimia simu. Kamwambia yeye, mzee, mbele ya Mwenyezi Mungu unajua haki. Tenda ile kitu unajua mbele ya Mwenyezi Mungu umetenda haki. Hataki nimwambie namna hiyo. Amenisubua kunifanya nielewe nisiigize Mungu hapo katikati, nikose. Nimemzimia simu. Sikia, wakati nilipewa ploti na Mwenyezi Mungu, kuna jamaa hapo jirani alikuwa, kuna kajia barabara, alafu kuna ploti ilikuwa imeshukuja inajengwa hapo na jamaa mwingine, ilikuwa imefika ghorofa 4. Sasa alikuwa anafanya finishing. Sasa wakati mmoja huyu mzee akaenda kwa chifu akasema, hii miti inasumbua hii ploti yangu, inaniharibia ploti. Chifu akaniita. No, chifu hakuniita. Chifu juu naye juu hakuwa ananipenda, akapea huyu mtu kibali, akamuelezea, Wewe vile unataka kufanya na hiyo miti ifanye. Sasa unaona juu amepata kibali kutoka kwa chief, na mimi ni mtu tu duni ambaye hana kitu, hana mbele wala nyuma. Maana hata alikuwa anajua yule baba amenipea hii ploti hawezi nitetea. Hata nafikiri ni baada ya baba kukufa. Sasa huyo chief, mtu alipoenda kwa chief akapewa barua, yeye ufanye na vile hivi unataka hiyo na miti. Mimi nikaitwa. Huyu jamaa alienda kwa chief, akapewa barua, akaja akate ile miti. Sasa ile kitu alifanya juu kulikuwa na fence ya futi kama 6, alichukua wanaume na shoka mrefu, hiyo miti inakatwa kama futi 6 7 juu, inaanguka barabara ingine na ndani. Sasa hii wakati ilikatwa yote, ndio nilipigiwa simu na mtu hapo nyumbani akaniambia, "Oi Ndung'u, miti yako yote imekatwa na huyu jirani yako anasema ameenda kwa chief, miti yako inamharibia plot." Nikamwambia hivyo ndivyo ameona eh. Mimi nikaenda. Nilipoenda nikapata miti yote imeangushwa huko na hakuna mtu anakubali kuiguza, maana wananijua. They know tukifika mahali ya faith wanajua mimi. Sasa miti nilipata yote imekatwa, inavutwa na ndani, yote ilianguka ndani. Na walikata nikiwa sijaelezewa. Sasa yule aliniitia already ikiwa imekatwa. Mimi nikaenda. Nilipoenda kuna mama alikuwa amenigojea hapo, kazi yake ni kununua miti huko kwetu. Tulikuwa tunamuita wa Magogo, mama wa Magogo. Akaniangalia akaniambia, unajua hii miti ninataka nikupee 2,000 ndio mzuri. Nikamuuliza, mama, kulingana na ile haki iko ndani yako, hii miti unaona kama inafaa 2,000? Akaniambia hii miti inafaa 2,000 maana unaona hii iko na mishumari hata haiwezi toka bao. Nikamwambia kama unasikia Mungu anakusaidia 2,000 ndio inanitosha, lete. Mimi sing'ang'ani. Nikamwambia weka hapa. Huyo mama alitoa 2,000 kwa mfuko akanipea. Mimi sikuongea na sikuwa offended. Nikamwelezea kama hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anakuonyesha ni sawa, kama hiyo ni haki nipe. Akanipea 2000. Hiyo miti akaanza kuitengeneza bao akiwa kwa compound yangu. Alitoa kama kakanta moja ya bao kwa hiyo miti na akabeba mpaka kuni, akafagia kila kitu. Sasa nilimuuliza mama, hii bao ndio ulitoa yote 2,000 ndio ulikuwa unaona itosha? Unajua ile kazi nimefanya. Saa hiyo ako na bao kanta mzima hapo. Mimi sikumuongelesha. Si aliona 2,000 ndio inanitosha. Mimi nikachukua na nikaondoka. Mama alipouza hiyo bao peke yake akawa wazimu. Alikuwa wazimu. Sijui alishikwa na nini, sijui alifanya nini. Mimi nilimwachia Mungu. Huyu mama akawa wazimu. Kichwa yake ikaruka. Mimi yule alikuja kunielezea mama alinunua bao kwako baada ya kuuza, sijui amekuwa wazimu. Nikamwambia hiyo inanihusu nini? Endeni mumuulize. Na juu kulikuwa na watu wengine wakati tu alikuwa ananilipa, nilimuelezea mama fulani, umeona haki kweli hii bao, hii miti, hii vitu, hii miti yote unafaa kunilipa tu 2,000? Akaniambia hivyo ndivyo inafaa, iko na mishumari iko nini, lete. Alipouza alikuwa wazimu, akawa wazimu alipomaliza kuuza. Makosa ni yangu, hata wewe niambie. Mimi nilimpea Mungu. Huyu naye alikata hii miti. Huyu. Unajua huyu hata sikutumana kwake. Juu alikuwa anaelezewa hii mambo ya Ndung'u. Kanyaga hapa kwa Ndung'u pole pole, we muongee na Ndung'u muelewane, ajiondolee miti. Lakini usiingie kwa hii nyumba kesi na nyumba ya Ndung'u na madharau. Hakusikia. Alikata yote ikaanguka kwetu na akawa kifua kubwa, ameakisha gari, mzee mtajiri. Ametoka Nairobi. Mimi sikuongea. Baada ya miezi 2 hivi, miezi 3, nikapigiwa simu tu na mtu nyumbani. Akaniambia, unajua yule mtu alikuwa anajenga nyumba hapo kwako? Tunasikia ameanguka na gari akienda, alikuwa anaenda nyumbani Murang'a. Sasa kukakaa, nikaelezewa huyo jamaa mwingine akanipigia simu akaniambia, unajua yule mtu alikata hiyo miti yako na madharau. Juu kuna wale watu wananijua tukifika ni imani, na wale wanajua mimi na hiyo kesi ya hiyo nyumba. Sasa sikia hii. Huyu mmoja rafiki yangu akaniambia, unajua huyo mtu rafiki yako yule mtu alikata hii miti anaitwa so and so. Alikata hii miti yako na madharau. Unajua alianguka sijui last week njiani akielekea akiwa ilikuwa inaitwa Njia ya kwenda Nyeri, alikuwa anaenda Murang'a, alianguka na gari na akakufa hapo hapo. Sasa watu wakaanza kusema huyo mtu alifanya madharau, na Ndung'u alimwambia tu, Ndung'u alisema tu, Ndung'u aliongea akasema kama ameona ndivyo mzuri wacha ni sawa tu. Mimi nilisema ni sawa tu. Juu yule aliniitia miti yote ikiwa chini. Nikauliza nani alipeana ruhusa, ni chief. Naye chief wetu aligonjeka ugonjwa ingine, hakufi na haishi vizuri. Let me tell you, usiwahi cheza na kupenda kucheza na mtu ambaye anakwambia Mungu ama anakuashia Mungu. Chunga sana, hiyo ndio dangerous zone. Huyo mtu ambaye amekataa na pesa yangu leo ako na Nissan kama 18 ambazo zinafanya kazi. Hiyo ilikuwa ni issue na gari, na juu ni hivyo, mimi nikamwelezea, ukisikia unirudishie pesa unirudishie, ukisikia hutaki wewe fanya vile unataka, lakini ufanye haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapo kwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu ndio hataki. Anyway, usipende sana kupitana na wale watu ambao Mwenyezi Mungu huwa anasimama na wao, wale watu ambao Mwenyezi Mungu anawatetea, usipende kuwapita vibaya. Maana huyu jamaa alikufa, huyu wa ploti huyu alipokuwa anafanya hiyo ploti yake finishing, yule mama alipata, aliasha. Ni wale wa mama hakuna kitu anaweza fanya kwa hiyo nyumba, haiwezi aiendelesha, ilisimamia tu hapo, imekodishwa tu nyumba za chini. Sasa mimi ukinikuja wrong side, ninakwambia nimekuashia Mungu, na ukisikia nimekuambia nimekuashia Mungu, hapo ndio shinda iko. Yule mtu alipiga mtoto wangu, nilienda polisi na nikaripoti, lakini nikaona hakuna haja ya kufuatilia juu walikuwa brothers wawili, mmoja akashikwa, wakashikwa nyuma hiyo, mmoja akafungwa na robbery with violence, huyo mwingine aliashwa nje akawa wazimu. Nani anafaa kukutetea vizuri? Ni hawa kama ama Mungu? Anyway, God bless you. Nimeshanganya mambo mengi. Wewe Mungu akusaidie, ushike lile litakusaidia na utabarikiwa. I'm Evangelist Martin Ndung'u. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu na ninaenda mbinguni. Na nyinyi ambao mnasimama na mimi, mpaka wengine nimekuwa busy hii wiki, umenitumia wiki pesa hata sijarudisha message ya kuelezea mbarikiwe. Mungu awabariki sana, aonekanie. Ni vile unajua saa zingine ninaenda nje kuhubiri ama kufanya hiyo kazi ya Mungu, ninarudi nyumbani nikiwa nimechoka, we hata kukula inakuwa ni shida. Sometimes bibi ananiuliza nikupikie nini, siongei, naingia bedroom. Ananifuata ananiuliza, sasa ninakuuliza swali uongei. Sasa ninamwambia yeye pika ile kitu utaona ni simple. Anyway, mbarikiwe sana nyinyi, na sio anyway, mbarikiwe. Mbarikiwe sana nyinyi ambayo mnasimama na mimi. Anyway, nilikuwa ninaigiza kwa sababu saa zingine ninaenda napatwa na hili na hili, ninaongea na simu masaa mingi. Kasi ndio hiyo. Naomba msamaha kwa kutojibu message zenu. Mungu awabariki, aonekanie na neema ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi katika jina la Yesu. God bless you. God bless you. Evangelist Martin Ndung'u, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Niliwaambia muachane na mashamba ya wizi ya kudanganywa, mkaona kama sijui. Ninajua. Mtu anaenda ananunua shamba 400,000, anakata ploti 8, moja anakuuzia 400,000. Hapo kuna haki? Niambieni. God bless you. Bless you in Jesus name.